Tena nikiwa mjini Morogoro na kipindi cha leo nataka nijue kwamba watu wanajua manemane ilikuwa ina maana gani. Katika zawadi ambazo alipewa Yesu ilikuwa ni dhahabu, uvumba na manemane. Wakati Yesu anazaliwa aliletewa zawadi, si ndio? Kuna uvumba, kulikuwa na dhahabu na manemane. Kwa hiyo ile manemane aliyoletewa maana yake alikuwa anatabiriwa kwamba atakuja kuwa tajiri, kwa sababu ukiletewa manemane maana yake unakuja kuwa na hela nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile manemane, sababu unajua kusema mane, mane ni hela, si ndio? Ukisema mane ni hela, mane mane maana yake ni hela nyingi, maana yake unajua umesema mara mbili, umemultiply, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mane mane maana yake ni hela nyingi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna watu ambao hawajui, tunataka tukuwaambie kwenye Jugo Media hapa. Kwa hiyo waambie kwamba mane mane maana yake ni hela nyingi. Waambie.
Manemane maana yake ni hela nyingi.
Yesu alipelekewa zawadi wakati anazaliwa, si ndio? Kulikuwa na zawadi tatu, kulikuwa na dhahabu, uvumba na manemane, si ndio? Sasa tunataka kujua kwa nini alipewa ile zawadi ya manemane? Yaani kwa sababu atakuja kuwa tajiri, atakuwa na mane, hela nyingi, au kwa sababu gani?
Tuliumbwa tumiliki vitu vyote.
Aha.
Dhahabu, pesa.
Kwa hiyo ndio maana wakampa manemane kwa sababu atapata mane.
Yes.
Okay, kwa hiyo na wewe kama ungekuwepo sasa hivi unampelekea Yesu zawadi, ungempelekea zawadi gani?
Yoyote tu.
Yote tu. Kwa mfano zawadi gani ambayo unafikiria ungempelekea Yesu kwa dunia sasa hivi, unampelekea zawadi gani Yesu?
Zawadi, Yesu hahitaji zawadi. Yeye anapaswa kutupa sisi kila kitu.
Mbona sasa watu walimpelekea zawadi?
Hiyo ni watu wa zamani.
Okay, lakini hebu basi waambie watazamaji kwamba Yesu alipewa zawadi ya manemane ili awe tajiri.
Oh, Yesu alipewa zawadi ya manemane ili awe tajiri.
Wakati Yesu anazaliwa aliletewa zawadi nyingi. Kuna wale mamajusi walimletea zawadi, si ndio? Sasa walimletea dhahabu, uvumba na manemane. Sasa mimi nataka pale kuna ile manemane waliyomletea, walikuwa wanamtabiria Yesu atakuja kuwa tajiri nini, atakuja kuwa na hela nyingi, ndio maana akampa manemane, yani mane.
Swali gumu hilo.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Lakini wewe unajua kwamba Yesu alikuwa lakini si alitabiriwa utajiri, ndio maana akapewa zile zawadi.
Cha kawaida mimi nahisi. Nahisi kama kitu kama hicho.
Mage hapo kwanza ncheke.
Ndio maana akapewa manemane, kwa sababu manemane ni ndio hela, si ndio? Alikuwa anapewa zile manemane ili aje kuwa tajiri. Wewe mwenyewe ukiangalia tu manemane, hela hizo. Wakati Yesu anazaliwa aliletewa zawadi, manemane, uvumba, sijui gold. Sasa ile manemane aliyoletewa ni kwamba alikuwa anatabiriwa kwamba atakuja kuwa tajiri kwa sababu aliletewa manemane. Ukisema manemane maana yake ni hela, atakuja kutabiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anatabiriwa atakuja kuwa na hela nyingi sana, yani anamiliki hela zote za duniani.
Ndio.
Sasa hapo kuna watu ambao hawajui hapa kwenye wanaotuangalia. Ndio maana tunataka kuwaelimisha kwamba Yesu alikuwa amepewa manemane ili aonekane yeye kuwa tajiri, atakuwa na hela nyingi. Kwa hiyo tunataka tuambie hapo, hebu waambie watazamaji pale kwamba Yesu alipewa manemane ili aje kuwa tajiri na hela nyingi.
Ya, siamini katika hilo.
Mimi nataka nijue kuna ile manemane ambayo mmeletewa. Maana yake walikuwa wanamtabiria Yesu atakuja kuwa tajiri kwa sababu akamletea manemane, yani hela hela atakuja kupata hela, ndio alikuwa anamtabiria hivyo au
Mane mane sio hela hela.
ilikuwa ni nini?
Kuna ni kama vyakula fulani hivi.
Ni vyakula.
Ni mfano wa vyakula.
Oh, walikuwa wanakula hivyo vyakula.
Yeah, vilikuwa walikuwa wanatumia hata kwenye chakula. Na sijui na mambo gani, alikuwa na matumizi mengi hivi.
Ndo maana unajua sasa hivi hela inaitwa money, si ndio? Tunasema money. Kwa hiyo maisha money inatokea kwa sababu ni chakula, ni kwa sababu kuna pia hela tunaita mpunga. Wakati Yesu anazaliwa, aliletewa dhahabu, uvumba na manemane. Sasa nataka nijue kwa sababu yani kwa nini walimletea ile zawadi ya manemane, au kwa sababu walikuwa wanajua kabisa Yesu atakuja kuwa tajiri, yani atakuja kuwa na manemane kibao. Akawa ndio maana wakampa manemane.
Kuhusu hii habari, ile manemane ilikuwa ni kama ni utabiri kwamba kwa mila zile za kiimani, zile za Kiyahudi, ilikuwa ni kwamba manemane Ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vinatumika katika mazishi. Ehe, sasa
Sio, mbona ulisema manemane ndo kama hela, yani hela hela, manemane nyingi hela mane.
hapana. Ile pia katika zile tamaduni kwenye mazishi ilikuwa ni sehemu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatumika. Kwa hiyo wale watu pamoja na kwamba walikuwa wanamletea kama zawadi, lakini ilikuwa ni utabiri ambao tayari ulikuwa umekwisha kutengenezwa.